Rafiki na ndugu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la mfalme wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yako. Ninaendelea kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Tujifunze Neno la Mungu, kipindi cha Ijue Kweli ya Neno la Mungu. Hiki ni kipindi cha Uijue Kweli ya Neno la Mungu, na hiyo kweli itakuweka huru. Kipindi cha Ijue Kweli ya Neno la Mungu, na kitu pekee ambacho kitaweza kukuweka huru ni neno la Mungu. Hakuna kingine hapa chini ya jua kinaweza kukuweka huru isipokuwa neno la Mungu peke yake. Kwa hivyo ninakusihi endelea kubaki pale tunapoendelea na masomo yetu. Maombi yangu ni kwamba Bwana akutie nguvu, Bwana Yesu Kristo akufungue masikio ya roho na ya mwili ili kuweza kusikiliza kile ambacho tunachokizungumza kwa niaba ya wengi. Haleluya. Bwana akubariki sana. Lakini pia somo letu ambalo tunajifunza ni kuzijua mbinu za shetani. Na tumejifunza mambo mengi huko nyuma, lakini bado tu tunaendelea. Tulisema kwamba mbinu alizo nazo shetani ni nyingi. Shetani anazo mbinu nyingi. Na kwa sababu shetani anazo mbinu nyingi, kwa hivyo hatutachoka kueleza watu wa Mungu wajue mbinu anazozitumia shetani ili kuwaangusha watu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu moja hivi. Ukiona mtu anakuja kwako anakuambia, rafiki, nilikuwa nakujaribu tu. Hiyo sio lugha ya Mkristo ama mtu wa Mungu kuizungumza. Anayejaribu ama mjaribu wetu ni shetani. Shetani ndiye huwa anajaribu watoto wa Mungu. Kwa hivyo mtu anaposema nilikuwa ninakujaribu, nilikuwa ninakujaribu, maana yake nilikuwa nataka kukuangusha mzambi. Ndiyo maana yake. Sababu mjaribu ambaye ametajwa na maandiko matakatifu ni shetani. Shetani ndiye huwa anawajaribu watu. Sasa unaposema nilikuwa nakujaribu, nilikuwa nakujaribu, elewa kwamba hukuwa na nia njema kwake, hukuwa na nia njema kwake. Tusitumie lugha hiyo, ni lugha mbaya. Kwa mtu wa Mungu, kwa Mkristo ambaye umeokoka, usiseme nilikuwa nakujaribu. Si lugha nzuri. Hata mimi kama wanadamu tumezoea kusema hivyo, lakini tunapoendelea kujifunza neno la Mungu tunapata kwamba kumbe hii lugha si nzuri kuizungumzia. Kumbe hii lugha si lugha nzuri kuizungumza. Kwa hivyo kama tuna mazoea hayo ni vyema kuacha. Lakini pia tuendelee na somo letu. Mbinu nyingine ambayo shetani huja nayo na kutaka kuangusha watoto wa Mungu ni yeye anakuja kama simba. Yeye anakuja kama simba, lakini sio simba. Shetani anakuja kama simba, lakini sio simba. Tunasoma kitabu gani ambacho kinatupa uhakikisho huo? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari wake wa 8. Anasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Haleluya. Mwe na kiasi na kukesha. Maandiko matakatifu yanatuhimiza hapa, yanatushauri tuwe na kiasi Alafu yanatuhimiza tuwe watu wenye kukesha. Kwa sababu gani maandiko matakatifu yanatuhimiza hivyo? Yanatuhimiza hivyo kwa sababu mshitaki wetu Ibilisi, maana maandiko yanasema kwamba mshtaki wenu. Kwa hivyo wenu wakina nani? Sisi wa Kristo. Yule ambaye tulizungumza mwanzo kwamba mbinu nyingine ya shetani, yeye huwa anatushitaki kwa Mungu. Sasa maandiko yanatuambia kwamba muwe na kiasi na muwe wenye kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi yeye anazunguka zunguka, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo huku kuzunguka zunguka kwa shetani kunakuwa na malengo. Malengo yake ni kuwaangusha watu wa Mungu, ni kuwaangusha watumishi. Na shetani hautamuona kwa macho ya kibinadamu kwamba huyu ndio shetani. Hapana, kwa sababu yeye ni malaika, na kwa sababu yeye ni malaika aliyeasi, hauwezi kumuona shetani hivi ana kwa ana. Hapana, shetani yeye anaweza kujigeuza mwanadamu, ama roho ya ushetani inaweza kumuingia mwanadamu, na kwa sababu roho yake inamuingia mwanadamu, basi utaanza kuona matendo mabaya, matendo maovu kupitia wanadamu. Elewa kwamba huyo tayari amevamiwa na shetani. Na utajuaje? Wakati mmoja Yesu anawauliza wanafunzi wake, anawauliza hivi, ninyi mmesikiaje huko nje? Mnasikia watu wananiitaita nani? Wananiita nani? Wananiita nani? Lakini miongoni mwa hao mitume ambaye ni Petro, akavuviwa na nguvu ya Mungu, akapata jibu sahihi. Lakini wengine walisema sema, oh, wewe, watu wanasema wewe labda ni Elia, labda wewe ni Yeremia, wewe ni mmoja wa manabii wa kale. Lakini Yesu bado tu akawa anageuka kwao, ninyi je, na ninyi mnasemaje? Ndipo Petro sasa akavuviwa Roho Mtakatifu, akavuviwa na nguvu ya Mungu ndani mwake, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Petro, huyu sio wewe. Manake nini? Petro, hii sio akili ya kibinadamu ambaye imekueleza mambo hayo, au sio ufahamu wa kibinadamu, bali ni Baba wangu wa mbinguni amekufunulia mambo hayo. Kwa hivyo Petro alifunuliwa na Mungu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Haikupita muda mfupi tu, huyo huyo Petro, wakati Yesu anaeleza habari za kifo chake, Petro akawa anapinga kwamba haiwezekani, watu gani kabisa watakuja kukamata wakuue, na sisi wakina Petro tuko hapa. Kwa hivyo kama ni kupigana, tutasimama kutetea kwa namna yoyote, tutapigana vita. Lakini kwa sababu Yesu anatambua mawazo yanatokea wapi, chanzo cha mawazo, anajua kwamba huyu Petro huyu sio yeye anayewaza hivi, amevamiwa tena. Yesu akakemea ile roho ambayo ilikuwa imemwingia Petro. Kumbuka Petro aliweza kutumiwa na Mungu kumtambulisha Yesu ni nani, kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini huyo huyo Petro tena shetani akamtumia kupinga kwamba kusudi la Mungu la kumtuma Yesu duniani lisikamilike. Kwa hivyo Yesu akamkemea, akasema toka nyuma yangu ewe shetani. Unaona? Kwa hivyo nilitaka kumaanisha nini ninapozunguka huko kote? Maanisha kwamba shetani anapokuja kutujaribu, shetani anapokuja yeye uvaa umbo ama anaweza kumvamia yeyote. Unaweza kuona mko miongoni mwa watu, lakini kuna mtu ambaye mkikutana na yeye tu, yeye anakuchukia, haujui sababu ya yeye kukuchukia, haujui sababu, haujui kabisa kwa nini huyu mtu ananichukia. Huwa ninajiuliza kwa nini hii chuki, chanzo chake ni nini? Unashindwa kuelewa, unashindwa kuelewa. Kumbe hapana, sio yeye, ni shetani ambaye ameingia ndani yake na ndiye amesababisha yeye kukuchukia. Bwana tusaidie sana. Kuna wengine ambao wamejikuta tu wamekuwa wachawi, hajui uchawi aliupata wapi. Hapana, ni shetani tu alimuingia mtu ambaye alikusababisha wewe ukuwe mchawi na akakuambukiza roho ya uchawi. Kwa hiyo mambo yote anayesababisha ni shetani, shetani tu, shetani. Kwa hivyo yeye anakuja kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Kukumeza manake nini? Akuangushe, ukufe katika maisha ya dhambi, na ukishakufa basi unakosa uzima wa milele. Ndio kusudi ya shetani na ndio malengo ya shetani. Yeye anazunguka zunguka, kazi yake ni kuzunguka zunguka, anatafuta watu awaangushe, anatafuta watu wa Mungu awaangushe. Wengine watumishi wa Mungu wengi wameanguka katika hali ya uzinzi. Shetani ameingia ndani mwao akajaza tamaa ya kutamani wa banamuke. Unakuta ni mhubiri mzuri, anahubiri vizuri, anafundisha vizuri, lakini bado anasumbuliwa na tamaa ya wanawake, anafanya uzinzi. Ameoa, ana mke na watoto, lakini unasikia, na kwa sababu waumini wanamuogopa, wanasikia hauna habari, mchungaji, mchungaji na ule fulani, mambo kama hayo. Unaona? Kwa hivyo nyewe mnafikiri kwamba mchungaji anapenda ama anataka kuwa vile. Hapana, ni shetani amemvamia. Kwa hivyo inahitaji kumuombea, inahitaji kumkaribia, inahitaji kumuonya. Ikiwa anao wazee wa kanisa, inahitaji kumfuata na kumkaribia, kumwambia mchungaji, tabia hii ya kutongoza tongoza wanawake kanisani inakuharibia heshima, lakini pia inamharibia Kristo naye mhubiri heshima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shetani anazunguka zunguka, anatafuta watu wa Mungu ili awaangushe, ili awameze. Kwa hivyo tukijua kwamba shetani ni kama simba na anazunguka kutafuta watu awaangushe, tutajua kukwepa mitego ya shetani. Tangu leo elewa kwamba shetani ni mjanja sana na anazo mbinu nyingi za kuangusha watu wa Mungu, za kuwaangusha watumishi wa Mungu. Lakini kuwa makini muda wowote, jifunze sana, soma vitabu vitakatifu ili uelewe na kuzitambua mbinu anazokuja nazo shetani. Shetani anaweza kuja na mbinu ya kuweka ndani mwako kama kiongozi wa kanisa ama mtu yeyote tu, hususan sana viongozi wa makanisa wanaoongoza makanisa. Shetani anaweza kuja ndani mwako na akakuweka tamaa ya fedha, ukawa mtu mwenye kupenda fedha sana. Sadaka ikitolewa kanisani, unataka tu ile sadaka yote iletwe kwako kwa mchungaji. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Unaona? Wengine shetani amewajaza tamaa ya madaraka. Anataka kila cheo yeye akuwe pale. Kila cheo yeye akuwe pale. Sijui yeye akuwe ndio fulani. Sijui yeye akuwe ndio fulani. Naye tunatafuta mtu wa kusimamia kitu fulani, tena yeye akuwe pale. Hivi tunatafuta mtu wa kusimamia sijui kitu fulani, tena yeye akuwe pale. Kwa hivyo unajikuta shetani anaweka kitu ndani mwake, anaweka tamaa ya madaraka, na hiyo inaharibu sifa ya utumishi wako. Kwa hiyo tambua mbinu za shetani. Ukiwa au ukitaka kuwa mtumishi mzuri, usiwe na tamaa ya madaraka, usiwe na tamaa ya banamuke, usiwe na tamaa ya kupenda pesa. Itakusaidia sana. Lakini pamoja na hayo yote, shetani anaweza kujaza kiburi ndani mwako, kwa sababu yeye ni simba na nguruma nguruma, anazunguka zunguka, anaweza kufanya lolote tu ili akuangushe. Anaweza kufanya lolote ili akuangushe. Kwa hiyo anaweza kusababisha wewe kuwa na kiburi. Unakuta wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, unahubiri vizuri, unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini kitu ambacho shetani amekukamatia pale, kiburi. Hautaki kuonyeka. Waumini wanaweza kutafuta njia ya kukuonya, wanashindwa wakuonye namna gani, wanashindwa wakushauri namna gani. Lazima uwe mtumishi wa Mungu ambaye waumini watapata nafasi ya kuja kukushauri, wakushauri, wakutie moyo, wazungumze na wewe, usikilize yale yaliyo ndani ya mioyo yao, Basi hiyo itakusaidia sana. Bwana akubariki. Jua kwamba shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta mtu ammeze, na si mwingine, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Inawezekana sitaweza kutaja njia zote ambazo anazitumia ili kukupata, lakini hizi chache inawezekana zitakusaidia. Zitakusaidia. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya madaraka, tamaa ya kupenda pesa. Shetani anaweza kutumia hiyo. Kuwa na kiburi, kuwa na jeuri, kuwa mtu mwenye kujipenda. Mimi tu ndiye mchungaji hapa, hakuna mwingine. Mimi ndo najua kuhubiri sana kushinda watu wote hapa. Mimi ndo najua kufundisha kushinda kila mtu hapa. Ninyi wote hamwezi kufundisha kama mimi. Ni jeuri tu, ni kiburi ambayo shetani ameweka ndani mwako. Kwa hivyo sifa ya mtumishi ni kujishusha. Bwana akubariki, uwe na moyo wa kujishusha, na Bwana akutie nguvu sana. Amen. Ubarikiwe. Tukutane wakati mwingine ili tuendelee kujifunza mengi zaidi. Amani ya Kristo iwe nawe. Amen, amen.